Basi kwa mara nyingine tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya YouTube, tafadhali usisahau kusubscribe chaneli yetu, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini kwa ajili ya kupata video zetu ambazo tunaziweka katika chaneli hii mara kwa mara. Asante.
Ufunuo wa Yohana sura ya 21. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama, na yafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye akanena nami akisema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi kama bilauri. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa kaskazini milango mitatu, upande wa kusini milango mitatu, na upande wa magharibi milango mitatu. Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa mwana kondoo. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu, apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni mji wa mraba, na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa kama maili 1,500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule ukuta wake yalikuwa ya yaspi, na mji ulikuwa na dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sita akiki, saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa kenda yakuti manjano, na 10 krisposrasu.
Kintho, na 12 amethisto, na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja, na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo angavu, nami sikuona hekalu ndani yake, maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndio hekalu lake. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni Mwana Kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Amen. Yerusalemu mpya. Asubuhi ya leo Mungu akufungue macho uone hatima yetu, hatima yetu katika Mungu. Haleluya. Leo hii inawezekana unajiona kama mtu anayevumilia, kama mtu anayejitia moyo, unakabiliana na haya na yale, changamoto za aina zote katika maisha, lakini kile unachokitaabikia kipo na thamani yake ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Taabu yako sio bure. Wewe uliyeamua kujinyima uharibifu na mambo ya dunia hii, hata kama katika ulimwengu huu unaonekana kama mtu aliyekosa mambo mengi, unakuwa kama vile unapitwa, unaonekana kama wewe uko nyuma ya saa, lakini ngoja nikwambie, siku inakuja ambayo waliocheka na kudhania kwamba umepoteza muda wako watasema wewe ulikuwa na akili kuliko sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nimesoma kidogo mambo ya uchumi, wanasema ukijinyima raha ya muda mfupi katika vile ulivyo navyo kwenye uwezo wako ambavyo vingekupa raha, lakini ukaangalia manufaa ya muda mrefu, hawa ndio watu wanawaita wawekezaji. Ndio unasikia kila nchi inasema tunatengeneza mazingira mazuri ili wawekezaji waje. Tunatafuta kila aina ya utaratibu tupate watu wanaoitwa wawekezaji, maana wakipatikana wawekezaji maendeleo yamepatikana. Wakipatikana wawekezaji uchumi wa mataifa unainuka. Lakini wawekezaji ni watu wa namna gani? Ni watu wasioangalia raha ya muda mfupi, ni watu wasioangalia ile starehe na kufaidi kwa leo. Hata watu wa uchumi wametengeneza neno, wanasema ni opportunity cost. Kuna gharama ya kukosa kitu leo, lakini ukaja ukapata faida na furaha kubwa zaidi kutokana na kile ulichopoteza. Sasa wanasema kile unachopoteza leo kwa faida ya mbeleni ndio gharama yenyewe, hiyo ndio inaitwa opportunity cost. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee tu kujitia moyo. Kuna mji ambao Mungu anauandaa. Yohana aliuona. Mwisho wa maneno anasema, andika maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Haleluya. Hata kama yanaonekana kama kitendawili fulani hivi, hata kama yanaonekana hivi, inaweza kuwa kweli mji ukashuka kutoka mbinguni, utakaa wapi? Watu wa engineering wanasema sasa huo mji Ushikilia na nini? Ngoja nikuulize na mimi swali, mbona dunia inaelea angani mpaka leo na sisi tupo? Juzi mwanzo wa wiki hii nilipokuwa nikisoma kidogo, mimi napenda kusoma soma, kwa nikisoma kidogo nikashtuka sana, ndio nikasema tuzungumze na kanisa, nyakati zimekaribia. Sababu nilikuwa nasoma kuna kitu wanaita artificial intelligence. Sasa sijui nitakueleza ni nini hiyo. Artificial intelligence ni uwezo wanadamu wameupata kwenye science sasa, ambao mashine, na hasa niseme mashine kama za kompyuta, sasa zinakwenda kiwango kingine. Ni dhana ilikuwepo tangu miaka ya 50 kule, lakini ilikuwa inakwenda polepole. Leo hii utimilifu wake, au niseme siku yake imefika. Unaona hizi kompyuta mnazoziona zinaendeshwa na kitu wanasema ni program. Unakaa unaitengenezea kompyuta maelekezo namna itakavyokuwa inaitikia kwenye mambo mbalimbali. Sasa wanasema ile ni program. Kuna program zinazofanya vitu mbalimbali kwenye makompyuta. Kuna kompyuta zinatumika kwenye michezo, kuna kompyuta zinatumika kwenye graphics, mambo ya mapicha na nini. Kuna kompyuta zinatumika kwenye biashara, kuna kompyuta zinatumika kwenye mahospitali. Leo hii inawezekana kufanya operation kwa kutumia kompyuta, kwa sababu kuna utaalamu mwingine wa robotics wa kutumia vidude vidogo vidogo ambavyo vinawasiliana na kompyuta. Una vile vidude vinafanya kazi kama robot, kama mtambo au kiumbe unachoweza ukaelekeza. Sasa kupitia mambo haya ya robotics wameanza kitu kingine kipya ambacho kinaitwa sasa artificial intelligence. Maana yake wanaanza kuzifanya kompyuta zisitegemee program za kutengenezewa, ila kompyuta yenyewe ijifunze yenyewe. Kwa hiyo kompyuta sasa, kinachoanza sasa, kompyuta sasa zinaingia madarasani zenyewe zinajifundisha namna ya kufanya mambo, na wataalamu wametengenezea sasa kompyuta mfumo wa kujifunza ambao una kasi kubwa kuliko wanadamu wanavyojifunza. Muda mfupi sasa kompyuta zimeshawapita wanadamu mbali. Sasa artificial intelligence inatupeleka mahali ambapo ni kama wanasema sasa tuzifungulie kompyuta ziende zifike kama upeo au mahali zinapoweza kuishia kwenye kujifunza. Unajua maarifa yamekuwa yanaongezeka miaka kwa miaka. Mambo yaliyokuwepo miaka ya 1800 wakati umeme unagunduliwa, wakati typewriter inatengenezwa ya kwanza, wakati mashine zinaanza kutengenezwa, yalikuwa ni mambo ambayo ni crude, yalikuwa ni mambo ambayo ni ya kizamani kidogo. Lakini leo unaona maarifa yameongezeka, sio? Na Biblia imesema maarifa siku za mwisho yanaongezeka, sio? Sasa kompyuta zimekwenda mahali ambako zenyewe sasa, mmoja alikuwa na comment anasema, sasa tukishakamilisha mchakato wa kuziachilia kompyuta zenyewe zijisomee vitu, hakuna mtu wa kuiandaa kuiprogram, lakini zenyewe zijifunze vitu, basi itakuwa ndio mwisho wa ugunduzi. Hakutakuwa na ugunduzi mwingine baada ya hapo, maana kompyuta zitakwenda zitakwenda zitakwenda, hata wanadamu saa nyingine hawataweza kuzidhibiti. Na mmoja akawa anasema, sasa hizi kompyuta zitatoa wapi maadili? Tuzifundisheje maadili kompyuta ili zisikienda huko mbele zisije zikatugeuka zikatumaliza zikatuangamiza? Sasa mambo hayo ya artificial intelligence nilipokuwa nayasoma nikasema dunia inaelekea sehemu nyingine. Ndio mnaanza kusikia kidogo kidogo hizi mvua za rasharasha, magari ambayo hayatakuwa na madereva, ndege ambazo hazitakuwa na marubani. Unaingia nyumbani, mitambo inakuwa inakutambua, inajua aliyeingia ni fulani, inafungua milango.
Inajua huyu anapendaga kuangalia kipindi fulani kwenye TV na kiwasha. Inakusoma, kompyuta itakusoma baada ya muda fulani unapokaa kwenye kompyuta. Ndio sasa hivi inafanyika. Hata wale watu wanaangalia YouTube na vitu vingine, utaona kwamba kompyuta ina study behavior yako. Baada ya hapo inakupa, inajua unataka kuelekea wapi. Lakini nikawa naona kwamba tunakoelekea hakuna anayeweza kupaeleza, labda turudi kwenye Biblia itusaidie. Na ndio maana nilipofungua kwenye kitabu hiki cha mwisho ambacho mzee Yohana alionyeshwa hatima ya mambo yote hayo ambayo hata watu wa sayansi hawawezi kuyatabiri, hayo ambayo hata ulimwengu mzima unaweza usielewe. Sisi tunajua kwamba hatimaye Mungu atakaa pamoja na watu wake. Lile lile ambalo Mungu alilianzisha kama wazo tangu mwanzo wa kuumba mwanadamu kwenye bustani ya Eden, ninyi mnakumbuka namna anakwenda na mwanadamu, anasema tufanye mtu kwa mfano wetu, na anamuweka katika ile bustani, na kila siku Mungu yuko pamoja naye pale bustanini mpaka dhambi ilipoingia. Dhambi ikaharibu ule ushirika wa Mungu na mwanadamu. Tunaona ule uasi wa kwanza wa mwanadamu unamuondoa Mungu na mwanadamu katika ushirika wa karibu. Yale mambo ambayo Adamu alikuwa anayafanya pamoja na Mungu wake, ule ushirika na fellowship ambayo tunaambiwa wakati wa jua kupunga, Mungu anakutana na Adamu, wana fellowship. Mungu anamfungulia Adamu moyo wake, anamuonyesha yaliyomo kwenye moyo wa Mungu. Adamu naye amekuwa na fursa na nafasi ya ajabu, maana amepewa umiliki wa ulimwengu na vitu vyote, ameambiwa uvitiishe, uvitawale, vitu vyote viwe chini ya mamlaka yako. Dhambi ilipoingia, Adamu anaondolewa bustanini kwa aibu, anatoka katika uwepo wa Mungu. Tunaona jinsi ambavyo hata tunaambiwa wakawekwa malaika kulinda Adamu asione njia ya kurudi mpaka alipokuja Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mambo yameendelea hivyo, moyo wa mwanadamu ukijisikia upweke, ndipo hapo zimezaliwa jitihada za kila namna za mwanadamu kutafuta tena kibali mbele za Mungu na kurudi kwenye ile nafasi. Na hapo ndipo tumepata dini. Dini ni ile shauku ambayo mwanadamu amekuwa nayo, anajua kwamba kuna mahali nilikuwa wakati fulani pamoja na Mungu wangu. Hivi nitarudije hapo? Nitarudije kwenye nafasi niliyoipoteza? Kwa hiyo jitihada mbalimbali mwanadamu amefanya, anataka kurudi kwenye nafasi yake. Lakini ngoja nikwambie, hakuna jitihada yoyote upande wa mwanadamu ambayo inaweza kumrejesha kwenye nafasi aliyoipoteza kwa uasi isipokuwa kutii kwa Yesu Kristo. Na ndiyo maana Yesu alisema, Baba, nimekuja, umeniwekea mwili na mimi nimekubali kuchukua mwili ili nitii niyafanye mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Utii wa Yesu Kristo kuzaliwa katika ulimwengu huu, anaitwa Adamu wa pili, maana Adamu wa kwanza alivuruga. Adamu wa pili amekuja kurekebisha yale aliyoyaharibu Adamu wa kwanza. Alivuruga kwa kuasi, maana alisikiliza na kuamua kufanya kile ambacho Mungu amemzuia. Adamu wa pili alichokuja kufanya ni kutii, kutembea katika utii mpaka mwisho. Na ndiyo maana unamsikia hata kwenye bustani ya Getsemani anasema, Baba, sio matakwa yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Na Yesu Kristo ujio wake ndio barabara pekee ambayo imeturudisha sisi wanadamu, imefungua upya njia, imefungua tena uwezekano wa mwanadamu kwenda mahali pale ambako Mungu alimkusudia. Mimi na wewe leo tumekuwa sasa ni watu ambao tumepewa kibali na Mungu mwenyewe kwamba kupitia kwa Yesu Kristo na utii wake na kifo chake pale msalabani imetutengenezea upya Rudi karibu na Mungu. Sina muda mwingi, haya mambo tunayasema mara kwa mara na ninyi mnayafahamu, lakini nataka nisome kidogo katika barua ya kwanza ya Petro sura ya 3 mstari wa 18. Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili ya wasio haki, ili atulete kwa mwili wake akauawa, bali roho yake akauishwa, ili atulete kwa Mungu, ili anilete kwa Mungu, ili akurudishe wewe mahali pale ulipokuwa umepoteza mbele za Mungu. Na huo ndio mchakato wa ukombozi mzima, mpango mzima wa wokovu na yote ambayo Kristo amefanya, lengo lake ni kukuleta tena karibu na Mungu. Asubuhi ya leo hakuna kinachoweza kuwa na thamani kwenye maisha yako. Hata ungepata magari, hata ungepata sijui manyumba, hata ungekuwa sijui na benki account kubwa kiasi gani, hata ungekuwa sijui umeponywa, kama moyo wako uko mbali na Mungu, lengo la ukombozi na kuja kwa Yesu halijawahi kutimia kwenye maisha yako. Kusudi la Kristo ni kutuleta tena karibu na Mungu. Hiyo ndiyo ndoto ya Mungu. Kama ungemwambia Mungu, hivi Mungu, ndoto yako ni nini? Siku hizi watu wamekuwa na huo msemo wanautumia mara zote. Wanasema wewe una ndoto gani? Ni kitu gani ambacho ungetamani kwenye maisha yako kwamba ndio kiwe? Mungu angekwambia ndoto yangu ni kukaa na yule mwanadamu niliyemuumba kwa upendo, niliyemheshimu, ninataka kukaa naye. Sasa kama ndoto za wanadamu zinatimia, sembuse ndoto ya Mungu. Amen. Unajua watu wengine wana ndoto lakini hata waziamini ndoto zao. Hawaamini wanaweza wakafika kule ambako ndio lengo la maisha. Watu wengine hata hawana malengo kwenye maisha, wanaishi tu kama siku inavyoanza. Lakini nataka nikwambie, moyo wenye maono unafanikiwa. Usifanye mambo bila maono. Kama una lengo utafika. Amen. Mwanafunzi unayesoma, jiwekee lengo. Sawa watoto wangu? Wewe ukiwa darasa la 4 ujiwekee lengo, useme mimi katika darasa hili lengo langu, kitu ninachotaka ni hiki, napambana nifike hapa. Sawa? Usiende tu kusoma hivi hivi eti kwa kuwa baba ameniamsha asubuhi naenda kusoma. Utatoka hivyo hivyo mwanangu, maana huna lengo. Sawa? Weka lengo katika maisha, muombe Mungu akusaidie ili unacholenga kifanane na makusudi ya Mungu. Maana kuna watu wanalenga vitu nje ya Mungu, hivyo navyo ni disaster. Sawa? Ukilenga nje ya Mungu umepotea. Hata ukikipata hakitakuleta karibu na Mungu. Kuna watu wamepata vyeo wamemwacha Mungu. Kuna watu wameoa, wamefunga ndoa, ile ndoa alipomaliza kufunga tu hatuwaoni tena. Walikuwa wanakuja kanisani wanaomba, walikuwa wanakesha, walikuwa wanafunga. Baada ya ndoa mtu anasema haiwezekani tena, niko busy. Unajua mtumishi, mambo ya familia, familia imewatenga na Mungu. Kuna watu wamepata vizuri masomo yakawaharibia uhusiano wao na Mungu. Chochote unachokilenga kama hakifanani na moyo wa Mungu kitakupeleka mbali na Mungu, na hilo ndio anguko lako. Sio kila mafanikio yanatija kwenye maisha yako. Wana wa Israeli, ninyi mnakumbuka? Si mnakumbuka wana wa Israeli walipokuwa wanamlalamikia Mungu kupata nyama? Najua Mungu akawaletea nyama, si ndio? Alafu Biblia inasema walipokuwa wanakula nyama kabla hawajamaliza kuzila, hasira ya Mungu ikawafurikia. Sasa raha ya kula nyama za kwale alafu kwa gharama ya kukutana na hasira ya Mungu iko wapi? Hiyo raha iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, Mungu anaitazama ndoto yake kwamba kuna siku atakaa na wewe katika utukufu wake. Kwa hiyo ameandaa sehemu. Bwana ameandaa mahali pa kukaa na watu wake. Kuna jambo aliliona mzee Yohana katika kile kitabu cha Ufunuo, akauona mji. Sasa mimi usiniulize maswali, sio kwanza niliyeyaandika, Ni mambo nimeyasoma kwenye kitabu cha Ufunuo, Yohana ndiye aliyaona. Usiniulize maswali yaliyozidi. Yohana aliuona ulikuwa mji kweli. Biblia inasema aliuona katika roho. Alipokuwa katika roho akaona Yerusalemu mpya inashuka kutoka mbinguni. Namna gani? Hata mimi usiniulize. Kuna vitu vingi vinatokea leo, miaka kama 40 iliyopita mtu asingevieleza, si ndio? Si ndio jamani? Miaka 40 50 iliyopita hatukujua. Mtu angekwambia hebu fafanua internet itakavyofanya kazi, ungevifafanua? Miaka 50 iliyopita ungesema internet itafanyaje kazi? Usingeeleza. Sasa uone na mzee Yohana na nyewe muhurumie jamani. Yeye anaonyeshwa mambo yatakayokuwepo kwenye mstari wa mwisho. Na miaka ile mzee Yohana alipokuwa anaonyeshwa mambo haya kwenye kisiwa cha Patmo, ni miaka michache tu baada ya Yesu kupanda mbinguni. Kwa hiyo unaweza kuona tuna zaidi ya miaka 2000. Ufikirie teknolojia iliyokuwepo miaka 2000 iliyopita. Sayansi ilikuwa inafahamu mpaka wapi miaka 2000 iliyopita? Maneno anayojaribu kuzungumza mengine yalikuwa ni mambo ambayo hayajazaliwa, hayajatungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo saa nyingine anasema niliona farasi, lakini inawezekana hii labda alikuwa anaona robot. Sasa robot angeielezaje? Amen. Anasema niliona farasi, mara anasema sijui ana kichwa, sijui anasema nge zina sumu kwenye mikia. Yaani anaeleza vitu ambavyo hata yeye alikuwa anatafuta maneno aeleze mambo anayoyaona, ilikuwa ni kazi kubwa. Lakini nataka nikwambia, alipokuwa katika roho aliona makao Mungu aliyoandaa kukaa na watu wake milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akaona Yerusalemu mpya. Na mimi asubuhi ya leo nataka nikwambie, kama kuna mambo unaweza ukakosa, muombe Mungu sana kwamba Mungu, naomba nisikose kwenye makao ulioandaa kukaa na watu wako. Unaweza ukapungukiwa na vitu vingine kwenye dunia hii. Unaweza vitu vingine vikakupita katika maisha haya, hata kama utaishi kwenye nyumba ya kupanga mpaka uzikwe, lakini ukiingia kwenye ule mji siku moja itakuwa faraja yako. Biblia inasema hata machozi yatafutwa. Mimi sijui, mmoja amekuwa anasema sijui ni machozi ya kwenye mapito, kwamba watu waliopita kwenye taabu wakashikilia imani wakasema sitajichanganya hata kama inakuwaje, kama ni kufa bora nifie hapa hapa. Hao nao nafikiri huko baadaye wanahitaji kufutwa machozi. Mmoja akasema hamna, Roho Mtakatifu anawafariji hapo hapo. Najua tunapokuwa katika mapito, tukisimama na Yesu, faraja ya Mungu inakuja kwenye mioyo yetu. Uma umo kwenye mapito, uma umo kwenye matanuru ya moto, watu wanaomtegemea Kristo na wamesimama naye, uma umo kuna mtu wa nne kwenye tanuru anatembea na wewe. Haleluya! Kwa hiyo faraja tunayo. Mwingine akasema hamna, hiyo faraja ya mapito hiyo tunaipata hapa hapa kwa Roho Mtakatifu. Lakini watu watalia wakigundua fursa walizozipoteza, wakigundua vipawa ambavyo hawakuvitumia, wakigundua rasilimali ambazo Mungu aliweka ndani yao, lakini mpaka mwisho wa maisha yao hazikuwahi kufunguliwa. Wakiona miji Mungu aliyokuwa amewapa, wakiona makanisa ambayo Mungu alikuwa amewaweka wayachunge, wakiona uwezo mkubwa Mungu aliyokuwa amewaandalia na hawakuutumia. Wewe unakwenda unamwambia Mungu kama ninguzie kioski, kumbe Mungu anasema wewe nilikuwa nimekuweka kuanzisha sio tu duka la jumla, nilikuwa nimekuweka neema iliyokuwa juu yako ni kuanzisha chain, kuanzisha mnyororo wa viwanda katika eneo la kusini mwa Sahara. Unasema Mungu wangu, Mungu wangu, ilikuwaje? Anasema angalia hapa, angalia ramani, angalia kwenye ramani ya maisha yako, blueprint iko hapa. Unakuja unagundua nilivyokuwa naacha kwenda kanisani, kumbe ndio nilikuwa naziba ule mkondo wa kunifungulia kwenda mahali ambako natakiwa kwenda. Watu wengine wanafikiri wanakuja hapa kanisani kusaidia wachungaji. No, you are not helping anyone. Hakuna unayemsaidia kwa kuja kanisani. Unajiunganisha na kusudi lako katika Mungu. Haleluya. Wewe kama unaona ni hasara Basi endelea kuuza kioski chako. Lakini Biblia inasema tukifika mbinguni, hata hao waliokosa mipango ya Mungu na malengo yote ya Mungu, nao watafutwa machozi. Maana wamejilinda katika utakatifu, hawakumtenda Mungu dhambi, walimshika Yesu. Lakini mtu unafika, Biblia inasema unaokolewa kama kwa moto. Kisoma Petro alipokuwa anazungumza na watu wa Mungu, maana mitume wote walikuwa wanasema mambo hayo, wakiwatia watu moyo, walipowaambia mambo ya imani, walipowaambia habari za neno la Mungu, siku zote walikuwa wanawatazamisha kwenye mwisho. Na Petro mahali pengine anasema kuna watu wataruzukiwa kuingia mbinguni kwa ukarimu. Mwahi kufikiria? Unajua kufika mahali halafu unaingizwa pale kwa ukarimu. Unajua unaweza kuingia kwa ukarimu, lakini pia unaweza kuingia mtu anakupiga teke sasa, kitae ingia. Watu wengine watapigwa teke kwenye milango na malaika, kiingie. Basi unaangukia huko, unasema haki ana kobo mwikulu. Unafurahi kufika mbinguni kwa teke la malaika. Lakini kuna watu wataingia mbinguni kwa ukarimu. Unaruzukiwa kuingia kwa ukarimu. Mimi mara nyingi nafikiria yule mtu aliimba, anasema milangoni mwa mji Bwana atanipisha pasipo na machozi wala huzuni. Na unafikiri yani yule mtu alikuwa anaona nini? Alikuwa anamuona Bwana yuko kwenye mlango, kwenye reception yuko Bwana mwenyewe. Alafu anasema kuna watu Yesu atawatazama, unaona anahuzunika. Yaani unaingia mbinguni lakini Yesu anahuzunika. Anahuzunika kwa nini? Anaona jinsi ambavyo maisha yako umeyatumia chini ya kiwango. Mambo ambayo ungeweza kuyafikia hukuyafikia. Umebanwa na utaratibu wa dunia hii na vurugu yake kwenye huo mzunguko. Unaona ile circus ile, unazunguka tu hivi kila siku, unasema niko busy, niko busy, niko busy, unazunguka tu hivi. Alafu sasa Yesu anasema sawa, waija wayukayo chonka basi. Ule mji ni mji wa ajabu sana, na Yesu ameuandaa. Na mimi sina muda mwingi wa kuelezea, kwa nimeandaa mahubiri marefu sana, lakini sidhani kama naweza kuyahubiri leo yote. Ni mji wa ajabu. Unasema Yohana anaueleza, anasema una urefu wa maili 1500. Maili 1500 mji. Yohana alikuwa anauona ule mji, upana na urefu maili 1500. Alafu umeinuka. Hatuna miji kama hiyo duniani. Miji ambayo wameweka ma skyscraper kidogo hapa, wanaweka ghorofa labda 100 ndio inaonekana. Lakini sasa umekwenda tena juu maili 1500. Yohana aliuona, na kule amesema, najua alijua kwamba watakuwepo watu skeptical, watu wenye kila siku ambao wanakuwaga na mashaka mashaka. Hebu angalia sura ya 22. Alipokuwa anamalizia maneno anamwambia, nami Yohana ndimi niliyeyasikia, mstari wa 8, ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Mstari wa 10, akaniambia usiyatie muhuri maneno ya kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, mwenye haki azidi kuwa na haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, ujira wangu pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Haya anasema ni maneno ya kweli ya Mungu. Mtu akiyaongeza anaongezewa mapigo, akiyapunguza atapunguziwa baraka katika mji. Lakini ni ujumbe ambao Mungu mwenyewe ameuasisi na akauweka katika moyo wa Yohana. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo mara nyingi wanasema kitabu hiki kina lugha ya picha, kina maelezo mengi ya vitu ambavyo saa nyingine huwezi kuvijua moja kwa moja kwa dhahiri. Lakini kama kuna jambo ninalijua, kuna mahali Mungu amepaandaa, atakaa na watu wake. Tunaweza tukapishana kwenye vipimo vya mji kwamba hivi hizo maili ulizosema mchungaji zitakuwa hivyo, kilikuwa kipimo cha wanadamu au cha malaika. Tunaweza tukabishana kwenye hayo.
Je, itakuwa hivi au itakuwa vile? Lakini Mungu ameandaa mahali atakaa na watu wake, na utukufu wa sehemu ile ni utukufu wa ajabu sana. Mungu akiandaa kitu ambacho ni kilele cha shauku ya moyo wake, kama tu huku duniani kuna vitu tunaviangalia unashangaa. Wakati mwingine unaangalia jua linazama na wekundu unavyoingia juu ya ziwa na namna miti inavyobadilika, unasema kwa kweli, angalia utukufu wa Mungu. Siku nyingine unaona upinde wa mvua umetoka Bugabo umeweka sijui mpaka wapi, unaangalia ile hali imebadilika, unasema kwa kweli. Wakati mwingine tunahitaji watu wa Mungu hata kujifunza kufurahia mambo Mungu aliyoyaweka duniani hapa. Ndio maana na kanisani hapa tulipanda na maua, kwamba angalau ukifika kanisani usifikirie majaribu peke yake, mtu wa Mungu. Siku nyingine na wewe useme kwa kweli kaua ni kazuri. Amen. Yani moyo urelax. Amen. Mungu amefanya mambo mengi ya ajabu. Sasa fikiria kilele, hitimisho la shauku ya moyo wake, mahali amepaandaa akae na watu wake milele. Yule mwandishi alikuwa anaeleza, nilikuwa naangalia, anasema ule mji umezungukwa na ukuta. Anasema ule ukuta una milango 12, na ile milango iko mitatu mitatu, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, milango mitatu mitatu. Na anasema ile milango kila mlango una jina la kabila la Israeli. Alafu anasema kwenye ule mji jinsi ulivyo kwenye mzunguko wake, kila upande kwenye msingi kuna jiwe la msingi ambalo jina lake ni mtume mmoja kati ya mitume 12 wa Bwana Yesu. Kwenye yale mawe ya msingi wameandikwa pale. Alafu anaeleza ule mji, anasema urefu wa ukuta kwenda juu yadi 72. Si nyewe mnatengeneza kama gate, yadi 72 kwenda juu, mita moja ni yadi kama 3 na point. Kwa hiyo una ukuta ambao unakwenda juu mita zaidi ya 30 na kitu. Alafu sasa anauelezea, hatuwezi kueleza vitu vyote, lakini anasema ule ukuta, namna tu ukuta ulivyojengwa, wacha majengo ya ndani, lakini anasema ule ukuta ulivyojengwa, milango yote ile ni lulu, kila mlango ni lulu. Unaelewa lulu? Lulu sijui tutasema nini. Lulu, angalia, unaona wamama wanavaa kwenye vidani hivi. Naona hicho kidani amekiweka hapo shingoni huyo mwanadada. Hizo ndio lulu hizo. Ni vitu, madini ambayo yanatoka kwenye bahari chini. Sasa lulu ndio, kila mlango ni lulu. Ni lulu kila mlango. Kiko milango 12. Sasa kila mlango ni lulu. Unaweza kuelewa. Sasa watu wanavaa tu, mtu akivaa tu shingoni anataka kutulingia. Wewe subiri twende. Wacha tu, hatutajichanganya. Hiyo mambo ya kwenda tunaangalia shingo za wadada, hatutafanya hiyo kazi, tutamwangalia Yesu. Kwa sababu tunakwenda kwenye mlango ambao kila mlango ni lulu. Alafu anasema barabara zote za mjini pale ni gold. Tena anasema pure gold. Ile ni dhahabu ambayo imekwisha safisha, iko kama kioo mng'aro wake. Naona nimekuwekea kidogo hapa dhahabu. Watu siku hizi mtu akivaa tu kama nini wale mtu anakuwa na hela kidogo, ananunua mkanda wa saa wa dhahabu, anatembea karibu, yani mkono karibu unataka kuning'inia. Unaona mataifa siku hizi wanatunza utajiri. Kwa mfano utajiri wanapokuwa wanaweka benki, wananunua coin za dhahabu. Kwa hiyo unanunua coin ya dhahabu ambayo unajua kwamba dhahabu sasa ina pesa kiasi fulani, karati moja inauzwa hivi. Alafu sasa unajua coin nzima labda ni gramu ngapi. Kwa hiyo sasa unaweka utajiri wako kule benki. Kuna vault, kuna masanduku maalum ya chuma wanayatengeneza kule benki, unakuwa unaweka utajiri wako kule. Sasa barabara zetu kule mbinguni ni huo utajiri wenu. Watu wamekazana wanatafuta dhahabu. Biblia inasema barabara za Yerusalemu mpya ni dhahabu.
Alafu alikuwa anaelezea, anasema kuna vito mbalimbali, yale mawe yaliyotengeneza msingi, ile foundation yote ya ukuta. Na nimekuambia mji ni maili 1,500 kwa 1,500 kwa 1,500 kwa 1,500. Unaweza kufikiria msingi wake unakula mawe tipu ngapi? Sasa anasema yale mawe yake yote ni vito vya thamani. Haya vito vya thamani ni mawe. Yaani tena bahati nzuri ukienda pale Arusha, vijana wanatumiaga hiyo lugha, wanasema unajua siku hizi niko kwenye biashara ya mawe. Ukisikia mtu anakuambia kwenye biashara ya mawe, maana yake anafanya mambo ya Tanzanite labda. Sasa hayo mawe ni mawe yatatumika, yameshatumika, sio yako kwenye msingi, sio wa majengo, wa ukuta. Sasa nilikuwekea watu wengine hawajui hapa, hebu tupelekee hapa. Hapa mwanzoni kuna jasper, kuna yasipi, kuna mawe mengine yanaitwa yakuti samawi safaya, hii hapa ya blue blue hii, alafu utakuta hii inaitwa sadoniki. Nimeweka majina ya Kiingereza pale. Hiyo inapatikana Malawi sasa, Chalcedony. Kuna chrysolite, kuna beryl, kuna emerald. Sasa haya majina nimeweka kwa Kiingereza nisamee, lakini zumaridi ndio emerald. Hiyo ya green hapo katikati. Naona jamaa ameshatengeneza pete ya mchumba wake pale. Alafu kuna sardonic, akiki ndio sadius, hiyo nyekundu hapa pembeni ndio sadius hiyo akiki. Alafu chrysolite. Haya madini yapo, ndio unasikia vitu watu wameshapotelea huko, hawataki hata kurudi nyumbani, wanasema wako kwenye biashara za madini. Za barajadi ndio beryl, alafu yakuti manjano ndio topaz, yakuti manjano, chrysopraso hii hapo ya green, aha, hyacintho, jacinth. Mtu anakupa pete ya jacinth, sio kitu cha kawaida huku duniani. Hyacintho, amethysto. Sasa anasema hayo ndio tani na tani za mawe zimejenga msingi wa ukuta. Si umesoma haya mambo, sio kama nayatunga mwenyewe, umesikia hayo madini yote mimi nimeyatafsiri makusudi, kwa sababu madini yanawapeleka watu kichwa sana. Hayo yapo kwenye ule mji, yametengeneza, yako kwenye gate huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndugu yangu, mimi nataka tumalize ibada hii. Biblia inasema kwenye yale makao hatutahitaji hekalu, hatutahitaji taa. Utukufu wa Mungu, the glory of the Lord, utukufu wa Mungu utakuwa mwanga wetu, na ibada zetu zitaendelea mfululizo, maana tuko na Yesu mwenyewe, ndiye hekalu letu. Mungu akupe neema, ujue kwamba Mungu ana maandalizi ya kukaa na wewe katika utukufu wake. Na yule amemaliza yale maneno tulisoma pale mwisho, anasema machukizo yote, maovu yote, watu waovu, watu waongo, watu wasioamini, wanaoabudu sanamu, wazinzi, waongo, hawawezi kuingia katika ule mji. Hii ni saa ya kufua mavazi yetu. Ukiona tunapewa nafasi ya kuja kanisani, Biblia inasema tusiache kuja pamoja ili tuhimizane kuyafua mavazi yetu. Kila unapokuja hapa kanisani tunakuwa tukijiandaa kwa safari. Wewe usifikirie kwamba unakuja hapa kupoteza muda. Tunakuja kuhimizana ili asiweko mtu atakayekosa. Kama kuna kitu bado kinayang'ang'ania maisha yako, uweke moyo wako wazi mbele za Mungu, useme Mungu, nisaidie na jambo hili, nisaidie na hapa, ninapungukiwa hapa, maana hapa duniani tunapita. Wenyeji wetu sio wa hapa. Siku ya Alhamisi niliwaambia hapa sio kwetu, sisi tunapita hapa, tuko kwa muda. Mzee Ibrahimu alipokuwa anatoka katika nchi ya Ukaldayo kwa watu wake, Biblia inasema katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 10, alikuwa ameuona mji ambao misingi yake ni Mungu mwenyewe Inasema akatoka asijue aendako, akasema naenda, Mungu na anifikishe huko. Amen. Leo ukisikia sauti ya Bwana, usiufanye moyo wako kuwa ni mgumu. Tengeneza njia kwako. Njoo karibu na moyo wa Mungu. Tafuta Mungu. Hivi Mungu amewahi kuwa hitaji la moyo wako? Mbona unatafuta vitu? Tumekuwa wepesi katika siku za leo kutafuta vitu. Hata watu wengine wanakuja kanisani ili Mungu awasaidie kupata vitu. Mungu awasaidie kupata hiki, Mungu akusaidie kupata mtoto, Mungu akusaidie kupata mume, Mungu akusaidie sijui kupata gari, Mungu akusaidie kushinda kesi. Hayo yote Mungu anaweza kukusaidia. Je, lakini Mungu mwenyewe ni hitaji la moyo wako. Unataka kuwa naye karibu. Bwana ameandaa mahali pa kukaa na watu wake. Na mimi nataka tuombe asubuhi ya leo. Mungu akupe neema, uwe na shauku sahihi.
Tenzi namba 102.